Higuain Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Higuain Media, mimi ni J4G 255. Tupo location mastori hapa nyumbani kutana na Queen Video ambaye inafanya vizuri. Leo tena tumemkuta location, atatuambia nini? Kuna kauli aliongea nzito kubwa zaidi, akasema kuwa siwezi kamwe kufanya kuwa video queen wa nyimbo yoyote ile. Yeye ni mwigizaji, anazingatia engo lake. Leo tunamuona ni Queen Video wa nyimbo ya Bellamy. Tumsikilize atatuambia nini kimejiri, labda ni jina limemuita. Habari nzima, napendeza sana.
Nzuri, ndio. Asante.
Hapo hapo tuambie, tunakuwa lipo location leo,
Ndio,
lakini ulisemaga kuwa hautawahi kufanya kazi ya Queen Vix.
ndio niliongea. Ehe. Leo imetokana, nimekubali kuja kwenye hii video vixen ndio mnaita, kwa sababu najua yeye Bellamy kwa jina chezesha nani zile wanawake vibaya, na ndio maana nimekuja.
Kwa hiyo uliona nyimbo za Bellamy ni nyimbo za asili na wanawake wanakuwa wanajistiri vizuri, wamefanya kazi, lakini tofauti na hapo huwezi ukafanya hivyo.
Ndio.
Na kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kuweza kuwa karibu na Bellamy na kuwa na ule, yani nyimbo ukiangalia jinsi wanavyocheza ni kama vile mshakutana before?
Hapana, sema tu ni msanii, tunataka tujenge kitu ambacho kiko bora.
Ni kitu ambacho kiko bora. Lakini sasa pia ukiangalia Follow Mgati hakuwa anachezesha watu uchi uchi sana.
Lakini sasa michezo yao pia.
Watu wanasema kuwa labda ulipebwa na jina la Bellamy ndio maana umekubali, kwa sababu ulikuwa na furaha kubwa sana. Labda ni wewe ni mshabiki wake.
Mi ni mshabiki wake, lakini pia mimi ni msanii. Sikubebwa na jina, bali hii ni kazi. Kwa hapa mimi nakuja kufanya kazi, maisha yaendelee.
Na changamoto gani ambayo uliona kati ya Bellamy na wasanii ambao umezoea wewe hapa nyumbani? Changamoto ambayo umeiona unasema ai, changamoto ya Bellamy ilikuwa ni nzito, au hii hapa afadhali kuliko wasanii wa hapa nyumbani.
Yaani tu ni issue ya kutokuchezesha wanawake vibaya. Utakuta wengine wanacheza kabisa, wanatikisa nini makalio, wengine wanavaa nguo za umu. Hivyo ndio maana nilikataaga, lakini yeye yupo vizuri.
Ipo vizuri.
Ndio.
Na kitu gani ambacho umejifunza baada ya kuwa na Bellamy karibu?
Kawaida tu.
Kawaida. Na nyimbo hii umefanya wewe, umefanyia haki au unasema labda kuna kitu fulani ambacho kilikuwa nakuzuia kunipatia mimi? Wewe kama wewe kwanza.
Yaani mimi siwadanganyi kabisa, wala sio mnafiki. Hii ndo mziki wangu wa kwanza. So mimi sijui kama nimecheza vizuri au vipi. Kwa tutaangalia kwenye comment, watu watoe comment kama nimecheza vizuri au vibaya. Mimi siwezi nikajitapa, maana hii ndo mziki yangu ya kwanza.
Ulikuwa na furaha kweli. Ulikuwa na vibe. Haya, bwana, kati ya movie na muziki umeona kazi iko wapi kati ya muziki na movie?
Kazi ipo kwenye movie.
Kwenye movie.
Ndiyo.
Kwenye muziki hamna kazi.
Hamna kazi.
Kwa hiyo unaweza kaambia nini makundi video ambao wanakuwa wanasema kuwa waje wajaribu na waje wajionee?
Jaribu movie, mziki.
Wanasema watu waje wajaribu waone kazi ilivyokuwa ngumu ya Queen Vix.
Kazi ni ngumu kwa wale ambao wanashikwa, utakuta wanacheza kwenye maji nini. Sasa ambao tujui kucheza hivyo, mimi naona kama ni vigumu kwa hapo.
Kwa hiyo kwenye maji wewe unahofia nini mle kwenye maji?
Wengine ni wepesi kwa hapo. Yaani tu kifupi sipendaji.
Haupendagi? Unaoga na zile za karibu?
Nini? Tofauti kwanza na hizo za karibu. Yaani tu kifupi, unajua kwanza mtu anapaswa kujipangia misimamo yake, alafu mengine anafuata. Kwa mimi nakuwa na misimamo yangu kabisa, hata awe nani akija, mimi nimeshapanga msimamo.
Hata awe nani akija, lakini amekuja Bellamy, umefanya mama. Amesimama umeenda wapi?
Kwanza niliona, unaona, niliona ukaka hajachezeshaga mtu vibaya. Kwanza ni mtu wa Kongo.
Ilwaola ushaga ione nyuma. Ilwaola nowe naola.
Naisikiaga tu, sijaionaga.
Yeye amecheza utafikiri ni wa Nigeria bwana.
Ndio hivyo. Lakini mimi sijaonaga video.
Au useme tu ni ule ushabiki umekuvutia, nimeona
Vyote vyote vinachangia yani.
vyote vyote vinachangia. Neno moja kwake Bellamy Mkaa.
Nimefurahi sana kukutana naye. Mungu atuzidishie kukutana tena, tuzidi kufanya kazi kwa pamoja.
Nani ambaye alikukutanisha mpaka kukutana na Bellamy Mkaa na ulijuaje kama amefika?
Mimi jana nilipigiwa simu na Gatuso kuwa kuna kazi. Akaniunganisha na Spy, tukawa tunawasiliana na Spy hadi kafikia leo. Kwa hiyo kifupi niseme ni Gatuso.
Katusha alikuambia mnakuja fanya movie au unakuja fanya muziki?
Yaani alivyo tu niambia eti kuna kazi. Kazi ya BELAMI. Nikatiki moja kwa moja ni muziki.
Muziki. Na vipi kuhusiana na malipo yakoje? Mmekaaje?
Hapo kwenye malipo mimi siwezi nikaongea. Maana ni siri yangu. Nafikiri nikiongea hata malipo hapa washabiki huko watatuchukuliaje? Kama ni hela ndogo au nyingi. Kwa malipo ni siri yangu.
Haya bwana, anasema malipo ni siri yake. Labda baada ya kazi tarajie nini tena zaidi hapo? Utaendelea huko, kuna wasanii ambao watakuwa wanakuja wakubwa ambao wanafanya kazi za asili, au utakuwa na mieza kwenye movie masuala ya kwenye picha tunaacha?
Yaani mimi akiwa msanii wa muziki, akiwa anachezeshaga wanawake vizuri, au kama atawapashia wengine kazi zingine za kuvaa vibaya, lakini mimi akinipashia tu nguo nzuri navaa nitacheza. Ehe. Lakini kote kote nipo muziki, lakini muziki sio sana, msiniweki sana, maana kwenye muziki hata nisiendi kutoa na kina Nyago wake wale wakina nani wale wasanii wa kuvalisha wanawake.
Follow Bugatti.
Ehe. Msiniweki huko kweli.
Tukuweke wapi?
Kwenye movie zaidi.
Tukuweke kwenye movie zaidi. Bana, asante kwa Haya, asante.
Amemaliza mzee, amemaliza.
Bana, mimi ni Jeff Ojini nikiwa na Sada HD hapa ni HIGUAIN Media. Tukutane muda mwingine, maswali yalikuwa mengi zaidi location. Ciao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.